Yes, kuna sakata la Hamisa Mobetto na Aziz Ki, mchezaji wa Dar es Salaam Young African. Tunaona Aziz Ki kiwango ni kama kimepungua kidogo ukilinganisha na uwezo wake aliyokuwa nao na mchango wake aliyokuwa nao katika kipindi cha msimu wa nyuma ambapo alikuwa na magoli mengi, lakini pia ilithibitika kwamba uchezaji wake ulikuwa ni uchezaji madhubuti, alikuwa hawezi akakosa penati, lakini alikuwa anapiga mpira mzuri sana kwa kipindi hicho. Lakini kwa sasa Stephane Aziz Ki amepoteza uwezo kidogo na watu wengi wanahusisha propaganda ya yeye kuwa na Hamisa Mobetto wakilinganisha na kushuka kwa kiwango chake cha uchezaji wa mpira au kutokupatikana matokeo mazuri akiwa katika timu yetu ya Dar es Salaam Young African. Yes, mimi kama mtaalamu wa mambo mbalimbali, mambo ya uchumi, mambo ya michezo, lakini mambo ya saikolojia, lakini mambo ya ujasusi pia, ninaweza kusema kwamba hili swala la Aziz Ki kuhusianishwa na swala la Hamisa Mobetto kwa maana ya kupungua kiwango, kuna namna linaweza likawa ni kweli, kwa sababu michezo pia ina ujasusi wake, ina propaganda, ina ujasusi, na ukizingatia kwamba Hamisa Mobetto ni shabiki wa timu ya Simba na Aziz Ki ni shabiki mzuri wa ni mchezaji mzuri wa timu ya Yanga. Kwa hiyo ili kuweza kupunguza nguvu ya wapinzani, mara nyingine mbinu za nje ya uwanja pia zinaweza zikatumika kwa namna moja au nyingine. Haya ni mambo ambayo yamethibitika kuonekana amefanyika katika nchi mbalimbali na watu wengine wametokewa hivyo, lakini pia vile vile inaweza ikawa si kweli, bali ni hali tu ya kimichezo, ni hali tu ya furaha, na hivyo inawezekana tu ni sanaa, ni aina ya kuunganisha sanaa, kwa sababu tukumbuke sasa hivi mpira wa mguu umekuwa ni biashara kubwa kwa Tanzania, lakini unahusisha pia sanaa zingine.
Amkeni, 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 wamefungwa tena bwana.
Ukimwangalia mwanadada Hamisa Mobetto ni celebrity, yani ni modo, ni mtu ambaye anafanya kazi za kuonekana.
Yaani
Kwa hiyo kuwepo na Aziz Ki kwake yeye ni biashara, na Aziz Ki pia kuwa na Hamisa Mobetto pia kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa pia ni biashara, kwa maana endorsement, kama alijiandaa kufanya mahusiano hayo yawe kibiashara, japo sijaona endorsement yoyote ambayo ameipata Aziz Ki kutokana na mahusiano yake yeye na Hamisa Mobetto kwa namna moja au nyingine. Yes, huyu ni Pacome wa Mchongo, Comrade Ali Mafuta. Ninatizamia mambo kiuchumi, kijamii, kisiasa, kipropaganda, lakini kimichezo pia. Kwa mimi nimetamani leo kulileta hili sakata mbele yenu, wadau wa michezo, mnipe komenti zenu. Je, ni kweli Hamisa Mobetto ana uwezo wa kupunguza kiwango cha Aziz Ki au Aziz Ki mwenyewe kiwango chake kimepungua? Karibuni sana. Huu ni Comrade Ali Mafuta. Nenda kwenye channel yangu ya Comrade Ali Mafuta TV, ka subscribe channel yetu, tuendelee kuwa tunapeana fursa mbalimbali na furaha, tuwe pamoja sana.